Dar es Salaam ina mtandao wa barabara kilomita 5125. Kati ya mtandao huo asilimia 55 ni mbovu. Kwa hiyo utakuta malalamiko ni mengi sana. Tunatoa wapi fedha? Kwa hiyo katika fedha za makusanyo yetu ya ndani, basi kile kidogo tulichonacho tukiboreshe, tukisimamie inavyopaswa. Sasa ilitokea malalamiko hayo na hawa watu wengi ambao wenye kuchajiwa 4500 wakasema tumeleta tozo mpya. Kwa hiyo zikawa kelele nyingi sana, TARURA wameleta kitu cha hovyo. Ilikuwa kelele ya kwanza hiyo. Kelele ya pili ambayo akasema wanatuskani haionyeshi, hatupati notification. Kuto kupata notification kulikuwa kumetokana kwamba mfumo unapoanza huwezi kuanza unaanza kurusha zile message, utazirusha hewani, kwa sababu unaporusha kila ile message moja ni fedha. Gharama kule ukienda tu TCRA ni kama shilingi 18 hivi kwa ile ujumbe mmoja ambao unatolewa, mpaka shilingi 6 nadhani na serikali ikiomba. Sasa hizi wameomba tumeshushiwa mpaka shilingi 6. Sasa ukianza kuzirusha zile manake hovyo bila kuzifanyia management, manake utarusha ujumbe mwingi na sio kwa wamiliki wa magari. Taarifa tunazozitumia kwenye huu mfumo wetu unaofanya kazi, mfumo wetu huu umeunganishwa na TRA na GBG. TRA tunapata namba ile ya gari, taarifa za namba ya gari na nani anayemiliki, lakini GBG tunapata control number ya kulipia. Kwa hiyo TARURA hatubakiwi na chochote sisi mkononi, ni mafao yanayoenda moja kwa moja mfuko mkuu wa serikali. Tutakuja kuyapata kwa maelekezo ya vifungu ambavyo vimebajetiwa, tofauti na ambavyo ilikuwa nafikiriwa kwamba sisi tunapata hizi fedha wenyewe, tunazipangia matumizi wenyewe. Si hivyo, sisi tunatoa huduma unlike wenzetu wa TANESCO na DAWASA ambao wanauza. Sisi hatuuzi, sisi ni huduma tu parcel, tunakusanya tu yani, afu inaenda kule. Lakini hasa huku tulikuwa tunapata taarifa za chombo cha gari, namba za simu za wamiliki zilikuwa ni tofauti, zilikuwa hazifanani na za wamiliki wa sasa. Unakuta aliyechukua gari, aliyefanya clearance ya gari sio yule anayetumia sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda. Tulisema mwezi wa kwanza tunafanya tathmini kuona wanaotumia magari na namba zao za simu ndio zile zile, lakini tulikuwa tuna utaratibu ambao tumeuweka kuhakikisha kwamba tunapata namba sahihi ya chombo cha mtumiaji gari. Tutaeleza mbele hapo kidogo. Kwa hiyo tulishindwa kutoa notification wakati huo kwa sababu hizo, lakini swala la tatu lililopigiwa kelele lilikuwa ni swala kwamba hatujui hii risiti haionyeshi nimepaki eneo gani. Mfumo haukuweka hilo kwa sababu za kiusalama, lakini watu wakawa hawaelewi, wanasema lazima nijue chombo changu kimepaki wapi. Sasa ukisema lazima ujue, kuna watu ambao walisema wakati fulani kwamba gari yake amemwachia mkewe nyumbani na yeye amesafiri na amesafiri na ufunguo. Sawa? Alipotaka kujua gari ilienda wapi, tena tulikuwa tumekaa hapa hapa ukumbi huu. Sawa? Akataka kujua, tukamwambia mzee tufungue. Akasema fungua tu, mimi na uhakika. Akamwambia hapana, njoo uangalie tu kwenye TV. Tulikuwa na present kama hapa. Vijana wale pale wa IT wako. Tukasema tukifungua pale sisi tunajua, tukifungua usija tusiliweke hadharani hapa. Njoo uangalie hapa. Aliangalia pale kwenye kona pale. Kaangalia hapa, tukakuta mzee anabonyea tu hivi. Gari imekutwa mahala ambako yeye hategemei mkewe atakuwepo huko. Sasa kwa utaratibu ambao uliowekwa, au mumeo atakuwa huko,
Alikuwa hospitali CCBRT.
alikuwa hospitali siku yake. Kwa hiyo sasa kwa utaratibu ambao umewekwa kwenye huo mfumo wetu ni kwamba yule collector atakuskani. Akisha kuskani, maana yake mfumo wetu utatambua ile namba ya gari iliyopo na kufananisha iliyopo TRA. Utachukua kumbukumbu namba ya kulipia, control number ya kulipia GBG, sawa, ambavyo vyote sisi hatuvimiliki TARURA, lakini sisi tutakachokiongezea pale ni ile eneo ulokuwepo na kukurushia sasa hiyo ile message. Yaani utakapoingia wewe kwenye simu yako kupata ule ujumbe kwamba ulipaki eneo gani, nani ulipaki tarehe ngapi na shilingi ngapi na control number ya kulipia ni hiyo hapo. Sasa kwa kuwa kulikuwa kuna malalamiko mengi ya watu kutaka kujua hilo, nayo nitaeleza mbele kidogo nini na tumefanya. Kwa hiyo watu wakasema tunataka kujua, tunataka kujua. Kuna mwingine akasema gari yake ipo tu nyumbani, aliacha, yeye ameacha gari nyumbani, lakini yeye akasafiri nje ya nchi. Mwenzi wake akatoka nao akaenda nao Dodoma. Ikawepo chakoni chako, ikawepo, alikuja hapa ameng'aka kabisa. Tukamwambia hapana, gari yako hii ilikuwa Dodoma, chakoni chako ilikuwa Dodoma hapa Area C, ilikuwa Dodoma hapa na Kilimani, sehemu tatu hivi. Maana ilidaiwa 1500.
Akawa anashangaa, lakini tukampa na ile picha na anaona kabisa ni eneo hili hapa Dodoma hapa. Sawa? Kwa hiyo sasa hayo yote ndio yalolalamikiwa, kwa maana kwamba bei kubwa na hatupati location, lakini pia hatupati taarifa tunadaiwa kitu gani. Nimeeleza kwa ufupi kwamba kwa nini hatukutoa notification, kwa sababu namba za simu zilizokuwepo zilikuwa hazifanani na mmiliki wa chombo kwa wakati huo. Na jingine hilo la bei kubwa, serikali ikawa imetutuma ikasimamisha kuona kwamba tuliangalia hili jambo likoje. Baada ya kufanya tathmini ya ule mwezi tuliofanya na kule tulikotoka, tukagundua yafuatayo. 67% ya watumiaji vyombo vya moto hapa mjini ni wale wanaotumia saa moja mpaka masaa mawili, na ni kwa huduma, si kwa starehe. Na 63% ni wale ambao wanakuja mjini wanapaki siku nzima, nao ni kwa huduma, ambao ni kundi linalotuhusu sisi watumishi, husu nyie viongozi wetu hapa, lakini pia na wafanya biashara wetu hapo Kariakoo. Hawa wanakaa siku nzima. Na tukaangalia huku nyuma, kumbe ili kundi linalokaa siku nzima walikuwa wanalipa shilingi ngapi? Ndio tukaona kumbe kuna kundi lilikuwa nalipa kati ya 3,000 mpaka 4,500. Ndio hizo hizo asilimia. Sasa mbona huku nyuma tulikuwa hatuzioni? Ndio lile tukasema hili ndio kundi lilikuwa linabadilishana fedha. Sababu zilikuwepo taarifa za kiintelijensia, unaambiwa kuna mabadilishano ya fedha ambazo tunajua humu ndani. Kama sio wewe basi mwenzako jirani kafanyiwa jambo hilo na wale vijana na wale makolekta. Na kama nyinyi mtakuwa mjui, sisi kama TARURA watu wetu wale wa intelijensia walitupa taarifa. Vyombo vya ulinzi na usalama vimetupa taarifa kwenye maeneo, eneo fulani, eneo fulani, na kwa jina collector fulani anafanya hiki, collector fulani anafanya hiki, sababu tunafanya nao kazi kwa karibu. Kwa hivyo taarifa zile zilitumika, lakini kufanya tathmini kwamba kwa nini kuko hivi, mshuko huu ulikuwa unatokana kumbe na yale mabadilishano yaliyokuwa yanazungumzwa. Kwa kuja na mabadiliko haya, basi hili jambo ndo limeondoa. Kwa hiyo kukawa kuna malalamiko ya mfumo wa ufai kwa hawa collector wenyewe, wakiulizwa wakali kweli kama pilipili. Wanasahau tumebakiza kwa sababu tu chama mmesema mfumo wote tunaoanzisha tusiondoe ajira, ni vijana wenu. Lakini wao kwa sababu walikuwa na mabadilishano ya fedha wanasema mfumo huu haufai, wanataka turudi kule kule nyuma ambako anaweza kunegotiate na Comrade Mwakifamba pale, akampa buku mbili, akabakiwa na buku na hapo akaleta hela nyingine. Sasa utaratibu ambao serikali na chama umeona ufai, lazima tuende kwenye utaratibu wa kidijitali ili tu maximize mapato yetu. Maana tuna shida ya mapato. Kwa hiyo katika kufanya hayo tukaja na mapendekezo na maoni mengine kwamba ile shilingi 500 kwa saa ibakie vile vile, kwa sababu watu wanaokuja hiyo 67% ni kubwa kwa Dar es Salaam, lakini wale ambao wanakuja kutoa huduma mjini ambalo inaonekana kumbe walikuwa washakuwa na uwezo wa kulipa kila siku, japo hapa ilikuwa haiendi serikalini, ni hela ambayo ilikuwa tunabadilishana hapa katikati, basi serikali ikaona ipunguze hapo, irudi tu kwenye wastani hiyo 3,000 na 4,500, 2,000 na 3,000 ni 2,500. Kwa hiyo hiyo 2,500 ndio ikawekwa sasa 2,500 kwa siku. Na yenyewe nayo tumeiweka, lakini imeleta fujo tena hapo mjini kidogo kwa hizi siku 14. Tuliwawekea wale collector sasa wanamchaji mtu amefika saa 9 akimwambia naomba hela hana, anampiga ile 2,500. Kelele tena. Kwa hiyo tumeitoa 2,500, tunataka mtu mwenyewe anapotoka nyumbani kwake ajipimie kifurushi hicho cha 2,500 kama anakuja kushinda mjini siku nzima, kwa maboresho ambayo tumefanya, kwa sababu usipojifanyia hivyo manake tutakunakili hapa kwa masaa yale ambayo tulikuwa tumeyataja mwanzoni ilikuwa 4,500 kwa zile kanuni za mwanzo, lakini kwa kanuni zilizorekebishwa juzi nilizosema hapa, saizi muda wa kukusanya parking unaanza saa 1 mpaka saa 12, maana ni masaa 10. Hayo masaa 10 ni shilingi 5,000, imeongezeka. Kwa hiyo watu tuwaeleze wananchi kule wachague kifurushi cha 2,500 anayekuja kukaa siku nzima ili apate wepesi wa 2,500 nyingine. Ni mwenyewe ajipimie. Tumeondoka collector kwa sababu wakibadilishana tu wakiona hamna anamwekea. Kwa hiyo malalamiko yanazidi kuwepo. Kwa hiyo tunataka hili mtu anunue kama anavyotafuta kifurushi chake mwenyewe cha simu. Kwenye simu hapo tunaweza ukiweka bila kifurushi unaumia. Ukipiga 5,000 umeweka sasa hivi sinaisha sasa hivi. Basi ndivyo ilivyo na kwenye parking. Ukija kama hujachagua mwenyewe kifurushi kwa taratibu ambazo tumezungumza hizo, maelekezo yako humo kwenye hivyo vipeperushi, basi utaumia. Kwa hiyo tumesisitiza sana watu wajichaji wenyewe hiyo 2,500.
Kupunguza ule ukali ambao ulikuwa unaonekana mfumo huu mpya umeleta jambo jipya. Kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna mabadilishano na maisha ya shilingi 2500 ilikuwa kawaida, 2000, 2000, 3000 ilikuwa ni kawaida. Mtu anaitoa anaonda zake badala ya 4500 alikuwa anaona anapata nafuu ile. Lakini sasa hizi tumesema ni 5000 usipochagua hicho kifurushi. Kwa hivyo tuwasisitize watu wetu wachague kifurushi kwa yule ambaye anakuja kukaa siku nzima. Ambaye anakuja kukaa lisali moja mawili kama amejibajetia matatu, maana yake ataishia 1500. Sasa kwenye haya maboresho ya hizo bei yakaenda sambamba na uondoaji wa adhabu. Kwenye ile nani ya kwanza ilikuwa na adhabu kubwa sana. Kama hujalipa leo tarehe 1, ikifika tarehe 7, baada ya siku 7, ikifika tarehe 8 ile shilingi 1000 uliotakiwa kulipa ulikuwa unatakiwa unalipa 2000. Ukikaa na hiyo 2000 tena siku 7 nyingine, maana siku ya 14 itafika sasa itakuwa ile 2000 plus 30,000 ya adhabu. Kwa hiyo ile ya kwanza mpaka kusimamishwa ilikuwa ina adhabu hiyo kubwa sana. Lakini iliwekwa kwa maana ya dhana kwamba watu walipe, kwa sababu kila siku unalipa. Tumekupa kulipa siku 7, tusipokuwekea kitu kikali kidogo hautolipa. Sasa serikali pia maelekezo ya chama, kuna viongozi, katibu hapa aliwahi kuleta malalamiko yake vizuri, tukayapata, lakini na mheshimiwa waziri yaliyomfikia tukaambiwa hapana, hiyo tunatesa wananchi. Kwa hiyo tulipofanya ile tathmini tukasema basi tuongeze muda wa kulipa, badala ndani ya siku 7 iwe siku 14 sasa mtu alipe kwa uhuru. Lakini baada ya hizo siku 14, kwa mfano tulianza tarehe 1, mtu anadaiwa 1000 tarehe 1. Kama hajailipa leo tarehe 15 atadaiwa shilingi 1000 na faini ya shilingi 10,000. Ile ya kujidabo mara mbili na hii 30,000 imeondoka na tumeongeza muda. Kwa hiyo tumeufanya mfumo uwe rafiki zaidi. Mfumo uwe rafiki zaidi. Sasa kwenye huo urafiki ambao tumeuweka, siku 14 ni nyingi. Kuna ule mmoja, yani ukiwa hujafanya hapo kulipa, wewe unakuwa ni mkorofi. Tuseme ile neno la mama wanasema ni mkorofi huo. Sasa kama hujalipa hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 14, tarehe 15 utadaiwa 1000 plus 10,000. Na tarehe 2 kama hujalipa ikifika kesho utadaiwa hii 1000 ya leo, ile ya tarehe 1 na 10,000, na kesho hiyo deni la shilingi 1000 ya tarehe 2 na 10,000. Kwa hiyo ukianza hapo utaanza sasa kujilimbikizia 10,000 10,000 juu ya ile ambayo hujailipa hapa nyuma. Hayo ni maboresho. Tofauti na ile ya mwanzo ilikuwa faini yake ilikuwa kubwa kidogo. Ni 30,000 30 kila siku ambayo hujalipa. Sasa hizi ni 10,000 10,000 10,000 kila siku ile hela ambayo hujalipa hapa nyuma. Kwa nini imewekwa hivyo? Imewekwa hivyo ili kuhakikisha watu wanalipa. Ukiacha wazi watu hawatalipa. Na baadaye jambo hilo tutaliunganisha na wenzetu wa polisi, tutaanza kufanya ufuatiliaji. Kwa sasa ile faini ya 10,000 kwenye kipindi cha miezi mitatu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili hatutatoza hiyo faini. Sasa hizi tunaendelea kutoa elimu, lakini tuwaambie watu wetu kwamba hiyo haitutozi sasa hizi, tutakapoanza mwezi huo tutatoza hizo gharama.